Hivyo yani maisha yanatakiwa uwe na akili ya chapchap. Akili ya chapchap. Na unajua sisi vijana wengi tuna mambo, tuna mawazo mgando sana. Tunashindwa kuchanganua mambo. Sasa hivi kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya. Kwa mfano kama sasa hapa sisi tukatembea pale Kariakoo, ule umati ulivyojaa vile. Sisi tukiamua tu kutulia pale au tukaenda pale kwenye saa 11 saa 12, kwa wale watu jinsi walivyo vile, lazima wadondoshe hela pale Kariakoo. Sasa wakidondosha hela pale, sisi tunasubiria muda ikishafika kuanzia saa 12 hivi saa ngapi watu wanaanza kuondoka. Kunaanza kuwa kweupe hivi. Sisi hata tukiokota 200 200, fikiri pale watu wanaenda pale wangapi kwa siku? Si mamilioni ya watu pale. Tukiwa tunaokota shilingi 200 200 au 100 100 au hata 50 50. Tunaingiza shilingi ngapi kwa siku? Kuna watu pale wenzako wanaishi kwa kuokota, kwa sababu pale watu wanadondosha hela. Sasa kuna watu wengine wanadondosha buku, watu wengine wanadondosha 10,000, kuna watu wengine wanaweza kukutuma kitu akasahau chenchi.
Haya, hebu ngoja kwanza. Ujue wewe njia unayoiongelea sasa hivi ni njia ya mkato, na kwenye maisha hakuna njia mbaya kama njia ya mkato, kwa sababu njia ya mkato haina kusuccess. Yaani njia ya mkato lazima tu utaenda, utazunguka, utarudi pale pale.
Ale mawazo yako bwana, wewe mawazo yako.
Maisha kweli, maisha yanahitaji process. Yaani maisha yanahitaji process, uanzie chini ndio uende juu.
Sasa process vipi mzee wangu? Haya, kwa mfano unaona kabisa hii njia inanyosha hivi kilomita 18. Kuna shortcut kinaenda hapa sha kilomita 2. Wote tunafika pale pale. Mimi nitembee kilomita 18 kunijifunze nini? Mtu unaona kabisa hapa chwa chwa.
Yaani
Nimefika ulipofika wewe. Na wewe umenyosha umefika ulipofika mimi. Wewe kama una gari haya kama main road, lakini mimi na kibaskeli changu kwa mguu lazima nichepuke. Wewe bwana.
Labda umeona pale Kariakoo unapopasemea wewe. Wewe umeangazia Kariakoo kwenye watu wengi. Pale Kariakoo ukaamua sasa unaweka sehemu biashara yako ya maji.
Maji gani?
Maji haya ya maji. Sema wewe sasa uweke maji ya kwenye mifuko kwa sababu mifuko inachafua jiji. Unaweka maji ya kwenye chupa ambayo maji yale yanakuwa unakuwa na friji yako. Yale maji unauza 200 200.
Sasa 200 200 utauza maji mangapi kwa siku?
Kariakoo inakuwa na watu wangapi? Kariakoo kwa siku amna amna ina watu 30,000 mpaka laki.
Sasa pale watu wale wote hawaji kununua kwako, pale watu wengi wanauza hiyo biashara, alafu mtu hawezi kutoka kule kuchukua kwako wewe maji yako wewe.
Sawa.
Umesikia? Yaani pale ngoja nikwambie kitu kimoja. Labda useme hivi kwa sababu pale sometimes kuna wale kuna kukawiga na wale wa mama wale. Mashangingi mashangingi wale. Alafu wana hela, wana maduka pale. Sasa wale pale wale, umeona? Kwa mfano kuja unapoa zako pale, kuja umeoga maji umetulia na nini? Wale wakikukamata unawapa penzi, wanakuweka dukani. Haya, hujatoboa?
Ah, huwezi ukatoboa kwa staili hiyo.
Hujatoboa? Hey, hey.
Serious, kwa sababu gani? Unajua mama mwenyewe mpaka anakuwa anataka akutumie wewe, ina maana ana faida anayoipata, si ndio?
Hey.
Kwa hiyo faida anayoipata huwezi jua faida yake inakuumiza au inakujenga.
Si faida gani anapata?
Na asilimia kubwa amtumiani pale, anakutumia wewe kwa sababu wewe unakaa kwenye duka lake ambalo halijaandikwa jina lako.
Wote tuna faida, tunatumiana. Hey.
Hapo hapo bado wewe unashiriki mapenzi na yeye, unajuaje kama ni mgonjwa? Tuachane na hayo ya mapenzi na mahusiano.
Hakika akikuweka dukani pale unakuwa jinsi kama inauzwa shilingi 25,000, wewe unauza 27,000, 2,000 si unaficha.
2000
Unaficha afu bado yeye mwenyewe hajakutoa chochote kitu.
na afya yako.
Acha kuangalia masuala hayo. Afya unaweza hata ukawa mzima saizi hapa na ukajikwaa pale ukadondokea kichwa kikapasuka pale ukafa.
Sasa hiyo mipango ya Mungu.
Sasa masuala ya afya ndio ndio hivyo.
Mimi hapa nataka nikupe mpango mwingine ambao mpango mkubwa kabisa dunia nzima ina usudu wa mpango. Sawa? Biashara ya chakula. Ujue chakula popote duniani utakapoenda, binadamu lazima ale. Sawa? Kama leo hii ukifungua tu kisehemu chako kidogodogo, sawa, kisehemu chako kitu kidogodogo, ukawa unauza ugali na mboga za majani au na maharage. Ugali ule unauza kwa buku na mboga zake, ambao buku hiyo unapata kilo ya unga. Unaelewa? Kwa maana wewe kwa 1500 unakuwa kwenye mboga ushasovu, ushapata na kingine. Kwa pale unakuwa unaingiza hela ambayo haitumii nguvu kubwa na hela ambayo inazunguka kila siku, kwa sababu lazima watu wale na watu watakula kutokana na urahisi.
Hivyo wewe unasema utumie nguvu kubwa. Wewe unajua kunyonga ugali wewe? Kusonga ugali unajua unavyoumiza mbavu? Kifua kinawaka moto haya unatengeneza ugali wa watu wangapi? Kwa mfano unataka kutengeneza ugali labda ya kilo 2. Wewe kilo 2 kuzinyonga kifua unaonaje? Alafu kila siku lazima ufanye hivyo.
Ndio maana nimekwambia process, kwa sababu we imagine kilo 2, kilo 2 unajua natoa matonge mangapi ya ugali?
Kila siku lazima upike ugali.
Mpaka 30. Sawa? Hiyo ni kilo 2 inatoa mpaka matonge 30. Ina maana zile 1000 moja 30 ni 30,000. Kilo 2 za unga shilingi ngapi? Shilingi 2500.
Yaani wewe tatizo lako unataka kujichosha.
Kwa hiyo unaingiza 30,000 kwa 2500.
Wewe unataka kujichosha, unawaza mbali. Hiyo 2500 kuita 30,000 sijui nini, bado unatumia nguvu, jasho linakutoka, unaungua na moto, unanyonga ugali, sijui utafute mboga, utoke hapo uende gengeni ukatafute michicha sijui na nini. Lakini mimi ninachokwambia, ukienda pale Kariakoo umetulia zako hivi, unasubiri watu waondoke. Watu wamedondosha hela pale, unaanza kuokota. Hakuna mtu yote yani hautumii nguvu, au kae jikoni, au kae yani wewe ni kuokota tu hela moja hapa, mwingine unaiona ile pale unachukua. Haya. Au kingine nani, au uachane hivyo. Saizi hapa unajua dunia hii huwezi kutoboa kama hujakuwa mchawi. Saizi hapa tunaweza tu labda kwa nani, kwa mganga anatengenezea labda kijini. Kinakuwa kinachukua hela, sisi tunalala tunacheza tu pool table PS.
Yaani kwa hiyo unataka kubweteka.
Sio kubweteka. Sasa nimetengeneza, nimepambania, nimepata kijini.
Kijini hicho nasema lazima ukilishe, si ndio? Kuna kutoa damu, kuna kufanya nini. Sasa hayo mambo wewe usitumie sana kwa sababu
Sasa si unamwambia mtu kama kuku, kama jini haya, utuchukulie kama jini ambaye anakuingizia laki.
lazima siku atakunyonya damu yako.
Haya, jini kwa mfano, hasa kunyonya damu hawezi kuua wewe bosi wake, hata kama kunyonya na kunyonya kidogo akumalizi. Kwa sababu atakuuaje bosi wake hasa atalishwa na nani? Kwa sababu gani?
Hebu Musa nisikilize.
Haya, kwa mfano kama kijini kinataka labda kuku, wewe kinakuingizia 100,000, ukikigia kuku umekosa nini?
Afu usichukulie vitu hivi rahisi. Au watu wazima wangekuwa hivyo wangefanya zamani. Ila kuna biashara nyingine pia nzuri ambayo inaweza ikafanya tena. Hiyo ni inahitaji tu muda wako na nguvu kidogo. Biashara ya kilimo.
Lima mimi?
Kilimo cha mboga mboga unajua ni kizuri.
Siwezi kulima mimi, unataka akili chizi.
Yaani hem nisikilize. Unajue
Elimu kweli uchizi.
sasa unajue kilimo ni kizuri. Mtu kama akilima mchicha ambao mchicha unakuwa kwa siku 8, anakuwa kakosa nini? Yaani ndani ya kila siku 8 anapanda mchicha mpya, anapata hela mpya. Ye kazi yake ni kumwagilia mbolea na kung'olea majani. Mungu animshauri.